Taa za barabarani zinazoonekana. Lakini nini tumefanya ndani ya miaka 5? Kwenye sekta ya umeme tulikuwa na umeme vijiji 37, leo tunao umeme vijiji vyote 143 na tunaendelea kupeleka umeme kwenye vitongoji. Wakati mnatupa dhamana 2020, wilaya ya Tandahimba ilikuwa na vituo vya afya viwili. Tunapozungumza leo tunavyo vituo vya afya 7 na kimoja cha Nanyanga fedha yake tunayo cha 8. Wakati mnanipa dhamana 2020, Tandahimba tulikuwa na high school moja, Tandahimba sekondari. Tunapozungumza kwenye viunga hivi vya Forodhani tunazo high school 5 zinazofanya kazi na tunaendelea kujenga na mabweni. Wakati mnanipa dhamana 2020 tulikuwa mradi wa maji. Leo Tandahimba tunayo miradi ya maji yenye thamani ya bilioni 32. Lakini tumechimba visima virefu vya maji ambavyo tunajenga na matenki kwenye kata 11. Mnanipa dhamana, kulikuwa na kata 6 hazina shule za sekondari. Tunaposimama leo Forodhani, kata zote 6 tumeshakamilisha sekondari na zinafanya kazi. Ndugu zangu, yapo ya kuwaambia ambayo yapo kwenye ilani ya 25-30. Tunapoizungumza Tandahimba, kwa nini mkaichague CCM? Kwenye ilani ya 2025 2030 kwenye mji wetu wa Tandahimba huu, la kwanza tunakwenda kujenga majengo mapya ya kisasa ya halmashauri ya wilaya ya Tandahimba. La pili tunakwenda kujenga stendi ya kisasa ya magari Tandahimba. La tatu tunakwenda kujenga soko la kisasa Tandahimba. Ukienda kusoma ilani ya CCM, mkoa wa Mtwara wenye wilaya 6 ni wilaya 2 tunakwenda kujenga viwanja vya kisasa vya michezo, navyo ni Mtwara mjini na Tandahimba tunaoizungumza. Kwa nini yanafanyika haya? Mnaye mbunge ambaye anajua matatizo ya Wanatandahimba. Ukienda kusoma ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunakwenda kujenga kwa kiwango cha lami barabara ya kutoka Mkwiti kuingia Tandahimba mjini. Tunakwenda kuwapa lami na ndugu zetu wana Mikupa kutoka Tandahimba kwenda na Mikupa 2025 2030, watu wana Mikupa mnatembea na yeye kwenye lami. CCM oye! Kwa nini mumchague Daktari Samia Suluhu Hassan? Ndugu zangu, tangu tumepata uhuru wa taifa hili hatujapata rais mzalendo anayewakumbuka watu wake kwa vitendo. Marehemu Daktari John Joseph Pombe Magufuli alitupa lami kilomita 50 za kutoka Mtwara mpaka Mnivata. Lakini Mama Samia kwa huruma yake, kwa kujua watu wa Tandahimba ni wazalishaji wa korosho na usafirishaji unakuwa gharama kubwa kwa sababu ya barabara mbovu, Mheshimiwa Rais akatupa fedha milioni 268 ndio lami inayoendelea kujengwa hii. Ndugu zangu, kwa nini tukamchague Rais Samia? Tangu tumepata uhuru wa taifa hili tunao marais watano waliomtangulia. Tumekuwa na kilio cha pembejeo ya korosho, hakuna rais ametuonea huruma. Daktari Samia Suluhu Hassan, miaka 4 mfululizo wakulima mnapata pembejeo bure. Na ili mjue rais anafahamu matatizo ya wakulima, nenda kasome ilani ya CCM. Anakwenda kuongeza utoaji wa pembejeo kwa sababu anafahamu pembejeo inayotolewa haina uwiano na idadi ya mikorosho ya wakulima nyingi. Haya ni matunda ya Rais Samia. Ndugu zangu, Rais Samia tunayemsema, ukisoma ilani ya CCM ndo rais ambaye ameupendelea mkoa wa Mtwara. Ukiacha barabara ya kutoka Mkwiti kuja Tandahimba, anaunganisha lami kutoka Mkwiti kwenda Newala.
Masasi kwenda Nachingwea, lakini anakwenda kujenga kilomita 210 tena kutoka Mtwara mjini mpaka Masasi. Hii ni kazi ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, nilisikia wasiojua CCM inafanya nini, wasiojua serikali ya CCM inafanya nini. Tunafahamu kero za Tandahimba mjini. Wenzetu jana walikuwa wanazungumzia kero ya maji, kero ambayo tumesema Rais Samia ametoa bilioni 84.7. Uboreshaji wa matenki na uboreshaji wa miundombinu ya maji unaendelea, na kwenye ilani yetu tunasema tukikamilisha mradi wa maji wa Makonde, matatizo ya maji Tandahimba mjini yatakuwa yamekwisha kabisa. Kwenye mpango wa serikali uliokuwepo, tunakwenda kuchimba visima virefu kila kata ya Tandahimba. Ndugu zangu, ninafahamu wapo watu wana hofu ya bei ya korosho. Ninafahamu wapo watu wana hofu ya bei ya korosho kwa sababu tumbazi zimeshuka bei. Nataka niwaondoe hofu ndugu zangu. Wenzetu wa Ivory Coast wanaolima korosho nyingi kuliko sisi, mwaka huu kimeingia Chinoa. Kwa ndugu zangu mnaojihimu shamba hata ya mayusi moto, endelea kuchoma mayusi moto, korosho mbele izae, tutaleteni bei njema ya korosho sisi wana CCM. Mzee Ulenje, nakuomba kaka. Ndugu zangu, mimi nimekuwa mbunge wa Kafu kwa miaka 5 na nikajua adhabu ya kupata mshahara bila kuwatumikia wananchi. Leo anapatikana mtu wa Tandahimba sijui na chama chake cha CCTV kamera, anataka udiwani wa kata ya Tandahimba. Kama mimi niliokuwa mwakilishi napata mshahara mzuri, nikaona naendelea kula mshahara bila kuleta maendeleo kwa wananchi, nikaachana nao. Yeye ni nani? Kamchagueni Ulenje awe diwani wa kata ya Tandahimba. Mtakuwa mmechagua chaguo sahihi kwa Tandahimba. Na niwaombeni sana, huyu ni kakaangu wa muda mrefu, haniogopi, ana uwezo wa kunifikia wakati wowote ule. Lakini Tandahimba mtakuwa mmepata msemaji wa kuambia yale tunayokubaliana halmashauri, badala ya kutugombanisha watu wa Tandahimba. Niwaombeni sana, inapofika tarehe 29 ya mwezi wa 10, tunaombeni kura ngapi? Tunaombeni kura ngapi? Kura ya kwanza, kura ya pili, kura ya tatu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
CCM oye! CCM oye! Sasa wale waliogombea wale natetemeka sasa hivi tunataka tuwaimbie ili wajiunge. Mama wetu mlembelembe chani leo, mlembelembe chani na katani mwenu mlembelembe chani leo, mlembelembe chani na katani pawije aba chiuwayu wabo aba chiuwayu chinabakoja chitetemero aba chiuwayu wabo aba chiuwayu chinabakoja chitetemero mewetu mlembelembe chani leo mlembelembe chani na ulenje pawije mwenu mlembelembe chani leo mlembelembe chani na ulenje pawije.
Na mtazamaji wa Harai TV pamoja na Mamboleo TV kutokea Wilaya ya Tandahimba, mkoa wa Mtwara. Leo ilikuwa ni uzinduzi wa kampeni wa mgombea ubunge wa jimbo hili Mheshimiwa Ahmed alikuwa anazindua kampeni zake hapa na kuwanadi wagombea wa madiwani kata mbalimbali kutokea hapa mkoa wa Mtwara, wilaya ya Tandahimba. Mimi naitwa Vado TZA, ripota wa Rai TV pamoja na mamboleoonline.com. Tukutane mpaka wakati mwingine, bye bye.